Mpara, Ndaga Ndaga, Mwagona, Mwagona, ndugu zangu wa Kiwira, ninawashukuru sana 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 sana. Ninawashukuru sana kwa mapokezi haya. Yaani mpaka mnavumilia mvua kunyeshewa kwa sababu ya kunipokea mimi. Kwa kweli ninyi wananchi wa Kiwira mna upendo mkubwa sana. Ninawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa ndugu zangu. Ninawashukuru kwa upendo mkubwa. Ninabaki na deni la kuwafanyia kazi ndugu zangu wa Kiwira. Ninafahamu mna changamoto nyingi. Kwanza kiwanda cha Kiwira mnataka kifanye kazi, muwe mnapata hela zenu. Ninafahamu kwa SACCOS hapa mliliwa hela zenu. Ninafahamu. Kiwira oye! Kiwira oye! Ninafahamu mna changamoto ya kituo cha afya. Nafahamu mnataka mpate umeme kwenye vijiji vilivyobaki na mengine mengi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, ninayajua na mimi nitayabeba kwa ajili ya Kiwira. Upendo mliouonyesha huu ni mkubwa sana, sijawahi kuona mahali popote, sijawahi kuona mahali popote. Nimekuja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nimekuja na Waziri wa TAMISEMI, nimekuja na Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuja na Waziri wa Maji yuko hapa, na ninajua mna matatizo ya maji pale, miradi yenu haijakarabatiwa vizuri. Nimekuja na Naibu Waziri wa Utumishi, nimekuja yani wengi hapa ndugu zangu. Nimekuja na Waziri wa Madini, nimekuja na Waziri wa Madini. Ninataka asimame hapa aeleze kwa nini mgodi wa Kiwira haufanyi kazi na utaanza kufanya kazi lini. Nimekuja na naibu waziri wa barabara. Haya, waziri wa madini, simama hapo wakuone, alafu ueleze kwa nini. Kiwira oye! Kiwira oye!
Kiwira oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka serikali yako ya awamu ya tano imeingia, mradi huu wa Kiwira ulikuwa unafanya kazi na ulisimama toka mwaka 2005. Ulisimama baada ya kampuni iliyokuwepo inayoitwa Tan Power Resources kuamua kuondoka na kurudisha serikalini. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa iliyokuwepo wakati Tan Power Resources anaondoka, aliondoka na deni ambalo alipaswa kuilipa serikali shilingi bilioni 2 na milioni 900. Sasa ili tuhamishe ule ubia kutoka kwa Tan Power Resources, ilikuwa lazima lile deni liweze kulipwa. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo tufanyie kazi haraka mgodi huu uweze kufanya kazi kwa kuhamisha zile hisa 70% za Tan Power Resources zije serikalini, na Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Madini tumekwisha kukaa ili tuone deni hiyo linaweza kulipwa kwa namna gani. Lakini Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanafahamu kwamba yalikuwepo madeni makubwa yaliyoachwa na Tan Power Resources. Jumla ya shilingi bilioni 40 na milioni 600 zilikuwa zinadaiwa. Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya tano ilivyoingia ilikuta hayo madeni mengi yalikuwa hewa. Tulivyokwenda kuyahakiki yalishuka kutoka bilioni 46 mpaka bilioni 1 na milioni 24. Na wale waliokuwa wanadai, Mheshimiwa Rais, walioletwa serikalini walikuwa watu 1862. Baada ya uhakiki huo, Mheshimiwa Rais, walishuka kutoka 1862 mpaka Watu 862. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaondoa vitu hewa, na mgodi huu wa Kiwira, Mheshimiwa Rais, ili uweze kuanza, wawekezaji wako wengi wanahitaji kuwekeza. Changamoto iliyokuwepo Mheshimiwa Rais ni ile kampuni iliyokuwa inaendesha huo mgodi ilivyotafutwa na TRA haikuweza kuonekana kwa sababu walikimbia. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tunakamilisha utaratibu wa kuhamisha hisa zile za 70% za Tan Power Resources ili mgodi huo uweze kuanza mara moja.
Haya, asante sana. Nataka mbunge wa hapa anaitwa Sauli, si ndio? Aje asimama hapa aeleze shida za haraka haraka hapa haraka haraka. Sauli oye!
Magufuli oye! Rais wetu oye! Kiwira oye! Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii kutoa kero za wilaya ya Rungwe na hasa hapa Kiwira. Umeongelea maji, Kiwira kuna tatizo kubwa la maji, tenki lipo lakini miundombinu ni mibovu, watu hawapati maji. Naomba hilo lifanyiwe kazi kwa haraka, mzee wetu, baba yetu, kiongozi wetu wa nchi hii. Najua unaijua huruma na una huruma kwa wananchi wako. Pili, vile vile kuna shule ambazo hazina maabara. Naomba hilo tulifanyie kazi, utusaidie tupate maabara. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo nitaomba Mheshimiwa Rais unisaidie kuimba wimbo huu. Sisi tunaimba wimbo wako wa hapa kazi tu, kwa maana ya kwamba watu wanatakiwa wafanye kazi ili waweze kujiendeleza na kuwa na maendeleo yao. Sisi hapa kuna mradi mkubwa ambao uliletwa na wenzetu wa maparachichi. Kwa kweli huo mradi, Mheshimiwa Rais, ukiufanyia kazi kwa kupitia Wizara ya Kilimo kutupatia miche ya bei rahisi, watu wanashindwa kununua kwa sababu miche ni bei ya gari, lakini tunaamini miaka 5 ijayo utakuwa husumbuki hata na hayo maji, tutakuwa tunachanga wenyewe. Maparachichi yakipatiwa, kupatiwa pembejeo tupelekee moja kwa moja kwa wakulima, sio kuwapa watu wakati. Kwa vile muda hautoshi, wananchi muda hautoshi, barabara anajua na anao. Asante sana kwa kunipa nafasi hii, utatusaidia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Swala la maji, waziri wa maji naomba ujibu hapa. Mvua oye! Mvua safi!
Kiwira oye! Kiwira oye! Ndugu zangu, mimi niliosimama mbele yenu hapa ninaitwa Profesa Makame Mbarawa. Tunajua hapa kuna tatizo kubwa la maji, na tatizo kubwa la maji la hapa ni tatizo la miundombinu pamoja na chanzo cha maji. Tayari tumeshatenga hela na hivi karibuni tutaleta watu wa mamlaka ya maji kuja kuanza kubadilisha miundombinu ambayo imechakaa kwa muda mrefu. Kiwira oye!
Ndugu zangu, asanteni sana, lakini ninasema kwa dhati, yamezungumzwa mengi, changamoto ni nyingi, nimezibeba. Waziri wa Kilimo yupo, maparachichi na kadhalika, lakini kikubwa nitaikumbuka Kiwira kwa kusimama kwenye mvua. Mnanisubiri mimi tu, ninabaki na deni kubwa sana. Asanteni sana.